Yes, tumeisubiri kwa hamu sana siku ya leo ili tuweze kupata mwendelezo. Ndio, tumekuwa tukiisubiri na tunamshukuru Mungu na tumepata uzima, tumekutana leo. Leo ni Jumatatu. Nikukaribishe rafiki yangu, swaiba wangu wa nguvu, unaichagua kuisikiliza 98.7 Banana FM. Mimi ni yule swaiba wako, naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Leo tuko vizuri kabisa pale tulipokwama wiki iliyopita, yani Ijumaa, tukiwa katika mkasa na simulizi nzuri ya dada yetu anaitwa Haika. Ndio, Haika amebeba mafundisho makubwa kupitia yale aliyoyapitia yeye. Ana ushuhuda wa kutosha kukufundisha wewe unayetusikiliza tangu tumeanza sehemu ya kwanza. Hii ni simulizi ya kusisimua, simulizi tamu sana. Na inafanyika darasa kubwa kwa watu wengi ambao tunaifuatilia. Ijumaa tulikwama sehemu ile, Haika akituambia kuwa amefika nyakati sasa akiwa darasani katika ulikuwa ni wakati wa mtihani, ndio mtihani wao wa kidato cha sita. Lakini katika vitu ambavyo Haika anasema alivisahau hata baada ya kutoka break, baada ya kumaliza mtihani, alivyotoka mapumziko akasema kuna vitu ambavyo alivisahau nyumbani. Ni simu. Ndio, alisahau simu. Kwa nini amesahau simu? Anasema alikuwa kwenye maandalizi ya mtihani na ile haraka haraka ya asubuhi, basi akaisahau simu kitandani chumbani kwake. Haika hofu yake kubwa, lakini Haika anasema nilipata imani na moyo kwa sababu mama mdogo hana kawaida ya kuingia chumbani. Yaani kuingia chumbani si kawaida yake kuingia chumbani kwangu. Kwa hiyo Haika anasema mimi nilisubiri mpaka tukatoka shule, yani mpaka tukatoka, tuko tukamaliza mtihani. Ndio. Nilivyomaliza mtihani mimi nikaondoka kuelekea nyumbani. Kwa sababu mtihani tumemaliza mapema, hivyo siku msubiri baba mdogo aje anichukue kama kawaida. Maana baba mdogo mpaka atoke kazini niliona nitakaa sana. Hivyo mimi nilitafuta usafiri mwingine kawaida kwa ajili ya kuwahi kurudi nyumbani. Na hofu kubwa ilikuwa inatanda ndani yangu, nataka niwahi haraka nyumbani nikaitoe ile simu. Haika anasema haraka sana nilifika nyumbani, lakini naikumbuka sana siku hii. Ndiyo, naikumbuka mno. Baada ya kufika nyumbani, mimi Haika, kitu nilichokiona. Haika anasema yasikie haya. Nilichokiona ni yani, nimefika tu nyumbani kama kawaida, kuna kigeti. Yes, nasukuma nikaingia ndani. Nilipoingia ndani naona nyumbani kumetulia, yani kumepoa, kumepoa kweli. Mimi nikapita mpaka ndani. Lakini nilipokuwa naingia ndani, yani ndo naingia ndani, yani ndo naingia sebleni sasa, nilimkuta mama mdogo. Mama mdogo ameweka mabegi yangu hapa sebleni. Mama mdogo akanitazama. Yani nimemkuta mama mdogo amekaa hapa akiwa amevaa dera, amevaa dera lake, amekaa hapa kwenye kochi. Akaniambia, Haika, Haika, wewe ni wa kunifanyia mimi haya? Mama mdogo alianza kuzungumza kwa uchungu kweli. Akaniambia, Haika, mimi kila siku nakwambia babako mdogo amebadilika. Babako mdogo ananitesa. Babako mdogo anitendei yaliyo mazuri. Kumbe wewe ndio unayemchukua mume wangu. Mume wangu katika nyumba yangu, Haika. Haika mwanangu, kosa ni kukuleta huku Dar es Salaam, ni kukuchukua Moshi kuja huku mjini kukusaidia. Haika, wewe kumchukua mume wangu, Haika. Mama mdogo alikuwa anaongea, mimi nimenyamaza kimya. Unajua hapa nipo siwezi kuongea chochote. Nimepigwa na butwa, yani nimedua kwa haya nayoyaona. Unajua kuna kitu kwenye maisha kinaweza kikakukuta ukahisi labda umelala, hii ni ndoto.
Lakini nilifikicha macho yangu nikihisi hii ni ndoto, lakini ni ukweli kabisa ambao mama mdogo tupo hapa tunaongea naye. Mama mdogo ananiambia, Haika, kosa langu ni nini? Kosa langu ni nini mwanangu Haika? Kosa ni kukuleta mjini. Ni nini ambacho ulikuwa na kosa kwangu? Ni baya lipi mwanangu nimekutendea mpaka kunitendea kubwa kiasi hichi mwanangu Haika? Haika, kosa. Kosa ni kukununulia nguo nzuri. Kosa ni kukutafutia shule nzuri. Mwanangu Haika, kosa ni kuishi nyumba moja mimi na wewe na kukupa mafuta mazuri ukapendeza ili umvutie mume wangu, umchukue mume wangu Haika. Oh Haika, umeniumiza sana. Mama mdogo alianza kutoka na machozi. Mama mdogo alilia kwa uchungu. Haika, umeniumiza sana. Kumchukua mume wangu umeniumiza sana Haika. Umenitesa sana. Kipindi chote nalalamika, mwanangu Haika, baba yako mdogo amebadilika mpaka nahangaika huko nje. Kumbe wewe ni mwanamke mwenzangu. Mke mwenzangu unayemchukua mume wangu kwenye nyumba yangu. Mimi mama yako mdogo, mimi. Mama mdogo alikuwa analia tu. Wakati nazungumza haya, kwa sababu kulikuwa ni kelele, mama mdogo ni kelele tu. Mama mdogo akanisogelea. Akasema, Haika nakuua. Haika nakuua. Mama mdogo nakumbuka alinikunja. Sasa wakati vurugu hizi zinaendelea hapa ndani, sijui ni nani alimpa taarifa baba mdogo. Baba mdogo akapewa taarifa, kwa sababu kuna mlinzi, kuna watu, kuna dada yuko hapa naye pia. Walimpa taarifa baba mdogo, wakamwambia nyumbani huku kumewaka moto. Yaani vurugu. Mama mdogo alinishika akaniambia, Haika nakuua. Nakumbuka sana siku hii. Mama mdogo alikuwa na haki ya kunifanya chochote, kwa sababu mtu yeyote ukikutwa ama umekamatwa, maana hapa ni kama ni kufumaniwa tu. Ndio. Mama mdogo alianza kuning'ata. Nakumbuka sana. Mama mdogo alining'ata, akaning'ata akasema, Haika nakuua. Nakuua Haika. Yaani hisia kali, kilio cha uchungu, mama mdogo alikuwa analia. Mimi nikapiga kelele za kuomba msaada. Lakini wakati ninapiga kelele, nyakati hizi kumbe ndo baba mdogo anaingia. Baba mdogo akaingilia kati. Nakumbuka akamshika mke wake, akamwambia muache, muache Haika, muache huyo binti. Mama mdogo akamwambia, mume wangu, mimi siku zote niko hapa ndani, hata siku moja hujawahi kuniletea kitu chochote cha thamani, hujawahi kuninunulia mimi kitu chochote cha thamani, lakini wewe leo wakumnunulia Haika simu kubwa, simu ya thamani kweli. Mume wangu, nimekukosa nini? Mume wangu unamnunulia Haika, Haika anatumia simu humu ndani, simu kama hii. Oh, naumia kweli, naumia sana. Basi nakumbuka sana mimi niko hapa. Mama mdogo akaniambia, Haika, wewe wa kutumia simu ambayo mume wangu amekununulia simu hii kwenye nyumba yangu, natumia simu, unawasiliana na mume wangu. Mama mdogo akaitoa ile simu. Oh, mimi nikashika kichwa, maana yote tulikuwa tunafanya na baba mdogo, kila kilichokuwa kinaendelea mimi na baba mdogo kipo kwenye simu. Kipo kwenye simu. Kila kitu kipo kwenye simu. Haika anasema yasikie haya, lakini nyumba ilichafuka. Baba mdogo akamwambia mama, mimi nasikia na kuona. Akamwambia, ngoja nikwambie kitu wewe mwanamke, mwache huyo binti, mwache kabisa. Na kama ulikuwa ujui, ni hii siku imetokea ili ujue nampenda sana huyu binti, nampenda kuliko wewe. Nilimsikia baba mdogo akiongea hii sentensi kutoka kwenye kinywa chake kumwambia mama mdogo. Akamwambia ndiyo, ni kweli, mimi nimemnunulia simu Aika, mimi nipo na Aika, ninampenda huyo mtoto, mimi ninampenda. Mama mdogo alianguka chini nakumbuka na magoti, akawa analia. Anamwambia baba mdogo, yani anamwambia mume wake, mume wangu naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea, naomba unisamehe, umenifanya kitu kibaya sana. Yani kuwa na mimi na mwanangu pia umetuchanganya, kwa nini? Baba mdogo akasema makosa ni ya mwanzo, wewe umefanyika daraja mimi la kumjua Aika. Sio mbaya, sio mbaya. Wewe ulianza na mimi, lakini kupitia wewe nikamfahamu binti, nikamjua binti ambaye nimetokea kumpenda. Ni vibaya kwako, lakini kwangu mimi nimempenda Aika. Nyanyuka ukaendelea na shughuli zako. Mama mdogo akaanza kutupa mabegi yangu nje. Nakumbuka sana, toka, toka humu ndani, hutokaa hapa, toka. Baba mdogo alichukua mabegi yangu akaniambia, Aika, twende kwenye gari, twende kwenye gari. Huyu mwanamke ni kichaa huyu. Huyu ni kichaa, anakufukuza wakati mimi ndio mwanaume kwenye nyumba. Baba mdogo alinishika mkono, mimi sikupata nafasi hata kuongea neno lolote tangu mama mdogo ameanza kuongea na kukamatwa na haya mambo. Moja kwa moja mimi nikaenda kuingia kwenye gari ya baba mdogo. Baba mdogo tukaanza safari. Tukiwa tupo kwenye gari nikamwambia baba mdogo, tunaenda wapi? Baba mdogo akasema nataka nikupeleke hotelini ukapumzishe kwanza akili Aika, achana na ule mpuuzi. Nikamwambia baba mdogo, lakini kiukweli nimemkosea sana mama mdogo, nimemkosea. Ndio baba mdogo, imeshajulikana, na mimi nilikuwa naomba Mungu siku moja ikijulikana, isijulikane katika mazingira haya. Baba mdogo, ndugu watanitenga, ndugu watanichukuliaje kwa kitu ambacho nimekifanya? Baba mdogo akaniambia wala hujafanya baya lolote, mimi naamini kabisa huo ni msimamo na unastahili kupendwa pia. Una wasiwasi? Nikamwambia ndio, yule ni mama yangu mdogo, nimemfanyia mabaya, sikumfanyia zuri. Baba mdogo alizidi kunipa nguvu na akaniambia wala hakuna shida, mimi nipo. Nakumbuka tulivyofika njiani, mimi nikamwambia baba mdogo, simamisha gari, kuna kitu. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia paki, paki kwanza. Baba mdogo akapaki gari. Nikamwambia baba mdogo, nimesahau pesa zangu. Ni kweli mimi wakati nipo na mahusiano na baba mdogo, Aika anasema mimi nilikuwa ninapokutana na baba mdogo alikuwa akinipa pesa nyingi tu. Mimi nilikuwa sinunui chochote kwa sababu natokea nyumbani, kila kitu kiko nyumbani. Zile fedha mimi nilikuwa ninazihifadhi, ndio nilikuwa nazitunza, naziweka. Nikamwambia baba mdogo, na pesa zangu nimeziweka chini ya godoro, nataka nikazichukue. Baba mdogo akaniambia achana nazo, pesa nitakupa nyingine. Nikamwambia hapana baba mdogo, naomba niache hapa ukazichukue basi, kanichukulie pesa zangu. Baba mdogo akaniambia shida ni pesa ipo Aika. Nikamwambia hapana baba mdogo, zile ni pesa zangu nilikuwa naziweka kwenye godoro. Naamini kabisa mama mdogo hakuona, chini ya godoro si rahisi kuona. Baba mdogo akaniambia basi shuka nisubiri hapa nizifate. Baba mdogo niliposhuka kwenye gari yake, yeye alirudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuchukua zile fedha. Ndiyo, ni pesa nyingi nilikuwa nikiweka huko. Na kweli baba mdogo alipoenda na hata aliporudi, kweli mimi nilikuwa niko hapa na alinifuata akaniletea zile pesa. Tukaelekea mpaka hotelini. Baba mdogo akaniambia utalala hapa, utapumzisha akili hapa, achana na ule mjinga, Yule ni mwanamke mjinga, achana naye. Mimi moyo wangu ulikuwa huna amani kabisa. Moyo wangu ulikuwa una maumivu makali. Kitu ambacho nimekitenda, naamini kabisa ndugu wakisikia itakuweje? Yaani watanichukuliaje mimi? Yaani itakuwaje? Baba mdogo nikamwambia, baba mdogo, sijamfanyia mazuri mama. Hivi mama akisikia kule Moshi itakuwaje? Ndugu wengine wakisikia hali alionayo mama mdogo ni hali ya kutaabika sana kwa kitu ambacho nimemfanyia. Baba mdogo akaniambia, sasa unatakaje? Wewe unasikiliza jamii? Unawasikiliza watu? Hivi kuna kauli ya mtu mbele ya pesa? Nini unakitaka mimi nikaacha kukupa? Acha waseme na mimi nitasema, nitasimama nikizungumza ukweli katikati ya watu watakaozungumza kukuhusu wewe. Nitasema mimi nimekupenda. Sasa Haika, kama nimekupenda mimi nifanyeje? Mimi nimekupenda wewe, nimekupenda, nimekupenda Haika. Siwezi kuficha hisia zangu. Hata hao ndugu wakikaa, nitasimama na kuambia ni kweli, wala sio uongo. Nimetoka na wewe, natembea na wewe, ni kweli, ni kwa sababu nimekupenda. Nikamwambia, na kuhusu mama mdogo je? Haika, kuhusu mamako mdogo simpendi kama anavyokupenda yeye. Kila kitu kitakuwa sawa. Mwache akaseme popote, akashtaki popote. Mimi nimekupenda wewe Haika. Haya anatuambia rafiki yetu Swaiba anaitwa Haika. Kuna mengi Haika anatamani tuendelee kujifunza, tuendelee kuyajua, lakini pia yafanyike darasa katika maisha yetu. Binti ama ni mzazi ama kuna watu mmekaa sasa hivi mnasikiliza simulizi nzuri sana ya Haika, ikiwa ni maisha ya halisi na maisha ya ukweli ambayo rafiki yetu Haika ametuamini 98.7 Banana FM na kunifikishia mimi yale aliyoyapitia katika safari ya maisha yake. Na mimi Kijumbe Brand na yaleta kwako katika mfumo wa kusimulia ili jamii izidi kupata elimu na darasa kupitia safari za wenzetu tofauti tofauti wanazokutana nazo katika maisha yao. Ndiyo, nikushukuru rafiki ambaye umekuwa ukiendelea kufuatilia tangu sehemu ya kwanza hata leo tuko sehemu ya 6. Ndiyo, unaendelea kuyasikia mengi ambayo Haika anatuambia ili sisi tujifunze. Haika anasema, mimi nilikaa hapa hii siku na hii siku ilikuwa ni ndefu kweli, kwa sababu yaliyobainika ama tuliyoyasikia ama niliyoyaona nilikuwa nafikiri ni ndoto. Baba mdogo akaniambia, wakati unamaliza mitihani yako utakuwa unatokea hapa, kwa sababu bado siku chache za kukamilisha mitihani yako. Nikamwambia sawa baba. Baba mdogo akaniambia leo nitalala hapa. Nikamwambia utalala na mimi hapa hotelini? Baba mdogo akaniambia ndio. Basi nakumbuka sana siku hii, mimi na babangu mdogo tulilala hapa. Tulilala hapa katika hoteli hii. Hii ni hoteli kubwa sana. Ndio. Na baba mdogo usiku akaniambia wala usijali, mapenzi yetu lazima yazidi kusonga mbele. Nitakufanyia vitu vikubwa Haika. Hivi tena sasa hivi unamaliza mitihani, utakuwa huru. Lazima dunia ijue bwana. Lazima dunia ijue kuwa mimi kidume nimependa. Na mimi nikipenda, nimependa kweli. Nitakufanyia vitu vikubwa. Sasa hivi ni ule wakati pia wa kutembelea ndoto zako. Naamini kabisa ulikuwa unatamani siku moja utembelee gari nzuri. Mimi nikawa na tabasamu. Baba mdogo akasema basi usijali. Siku moja ulikuwa unatamani pia ukae kwenye nyumba yako mwenyewe. Nyumba yako mwenyewe. Nikatabasamu. Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia nakupenda sana mwanaume wa maisha yangu. Baba mdogo akaniambia nakupenda pia mwanamke, nakupenda sana.
Mimi nikamkiss babangu mdogo. Yaani haya ni maisha ambayo tuko katika mahusiano. Sasa mimi ninampenda kweli huyu mwanaume, pamoja na kwamba najua nimemjeruhi mamangu mdogo, lakini mapenzi yanazidi kunoga. Mimi na huyu ni babangu mdogo kabisa, lakini sisikii wala siambiwi lolote kabisa. Sasa ninaridhika naye. Namuona ni mwanaume ambaye anapokuwepo mbali na mimi napata wivu na yeye, na hata wakati mwingine naumia kuto kumuona. Yes. Nikitazama time yangu inakimbia kweli kweli. Oh. Yako mengi ambayo tunapaswa kuyafahamu, yale ambayo Haika anayapitia. Rafiki, naomba kesho siku ya Jumanne tutakutana hapa kupata mwendelezo mzuri wa safari ya rafiki yetu anaitwa Haika. Ndiyo, hii ni Banana Point. Wako rafiki zangu, ndugu zangu wa nguvu kabisa, Moxin Mok pamoja na Dabra. Nichukue nafasi hii kukutakia jioni njema. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Baki na sisi.